إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونسترشده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islamu, ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ndio usia peke yake ambao unaobaki katika dunia na usia peke yake utakaoondoka nao. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe saada, saadatu daraini, mafanikio na furaha ya nyumba zote mbili, ya duniani na ya akhera. Ndugu zangu katika imani, hii ni Ijumaa nyingine na Ijumaa zinakwenda kwa kasi mno. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka utaratibu wake na mfumo mzuri kwamba katika wiki, pamoja na kuwa tunakutana kila baada ya muda fulani, lakini kwa wiki tukutane kwa ajili ya jambo maalum, na jambo lenyewe ni hili ambalo tutakuja kusikiliza hutuba, ujumbe maalum, madha yaqulu rabbuna wa madha yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia nini Allah subhanahu wa ta'ala, anatueleza nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunajaddid imani zetu, tunakumbushana pale tulipoteleza na tunatiana taayid pale ambako tumelegea na kuzembea, ili kila mmoja kwa wiki aweze kuweka antivirus katika imani yake, asije akateleza moja kwa moja. Kwa hiyo kila wiki tunakutana na ukumbusho mzito, na ukumbusho huu ni sharia, umewekwa kuwa ni sheria, lazima Ijumaa ipatikanwe. Na leo ni siku ya Ijumaa, mimi na wewe tumejalia kuwepo, wazee kwa vijana, kina mama kwa watoto, wote ujumbe unatuhusu, ili tukitoka hapa kuanzia baada ya hutuba kuelekea hutuba nyingine, basi tuyarekebishe yale ambayo tuliteleza na tufanye toba na kuyaombea msamaha pale tulipokosea. Na ndio lengo la Ijumaa, ndugu zangu katika imani. Ijumaa haijawekwa tu kwa ajili ya watu kukutana na kubadilishana fikira zao za kimaisha na mambo mengine, lakini Ijumaa ni ibada khas, na ndio maana inaswaliwa rakaa mbili, na vile vile hizi khutba zinakuwa khutba mbili. Ujumbe wangu wa leo kwenu nyinyi, pamoja na ujumbe ambao unanihusu mimi, kwa hakika nimefanya bahthi katika kitabu cha Allah, nikafanya bahthi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ziko nyingi sana, aya ziko nyingi sana, muda ni mfupi, zote hatuwezi kuzieleza. Eleiti tungepewa kifua cha kueleza yote yaliyomo ndani ya Qur'ani.
Na tukapewa kifua cha kueleza yote yaliyopo katika sunan fi sahihaini, sahihi Bukhari na sahihi Muslim. Tusingeweza, lakini inabidi tuchukue tu vipande vidogo vitakavyoweza kutusaidia kwa kipindi hichi ambacho bado tuko hai. Rawa Ibn Majah. Ibn Majah yeye amepokea hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira anapokea hadithi kutoka kwa bwana mkubwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alladhi tarakana ala almahajjati albaydaa, Mtume ambaye sisi tunajivunia leo kuwa Waislamu. Da'wa ilipenya kutoka kwake yeye ikafika kwa Abu Bakari Siddiqi, ikaanzia kwa mama yetu Khadija, ikapenya ikapenya, wakapokezana wakapokezana, kauli hii ikakufikia wewe, ikanifikia mimi, na leo tunasema alhamdulillahi alladhi ja'alana minal muslimin. Tunamshukuru Allah ambaye ametujalia sisi kuwa Waislamu. Na Qur'ani inasema inna dina inda Allah alislam, hakika ya mfumo wa maisha wa ibada, mfumo wa maisha ya kidunia upo kwenye dini ya Kiislamu. Allah akagonga msumari, inna dina, inna harfu taukid wa nasb, inasisitiza jambo linalokuja mbele. Inna dina inda Allah, kwa Allah dini inahesabika ni ile ambayo inaitwa al-Islam. Faman ibtagha ghaira al-islami dinan, yeyote atakayejifanyia dini isiyokuwa ya Kiislamu. Allah unasemaje wewe? Sio bombo. Allah unasemaje? Falan yuqbala minhu, hatakubaliwa. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na akhera kutakuwa kuna kizaazaa cha hasara kubwa. Tunamshukuru Allah atudumishe kwenye Uislamu. Wa wasa biha Ibrahimu banihi Yaquba, Allah Ibrahim akamuhusia mwanaye na Yaqubu akamuhusia mwanaye, ma taabuduna min ba'di, mtamwabudia nani baada ya mimi baba yenu kufariki? Akaeleza tutamwabudu Mola wa baba yako na Mola wa babu yako, na huyo ni Mola mmoja. Nasi tunamshukuru toka zama za Nabii Ibrahim mpaka zama zetu hizi bado Uislamu unapenya na utaendelea kupenya, nasi tuuridhishe Uislamu mzuri kwa vijana wetu. Ndugu zangu katika imani, Ibn Majah ambaye ndio mpokezi wa hadithi ambaye ndio itakuwa hutuba yetu ya leo, na Abu Huraira yeye ni mwanafunzi bora wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliutumia muda wake vizuri na ndiye anayeongoza kupokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliachana na kazi zote. Tarehe inasema huyu bwana mpaka alisahau kuoa kwa sababu tu yuko Bennett na Mtume apate kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kweli amefanya kazi kubwa huyu Abi Huraira, na leo akitajwa Abu Huraira tunasema radhiyallahu anhu. Mimi na wewe tukifa tukitajwa tutaambiwa radhiallahu anhu, au tutaambiwa tubege yule bora amefariki. Sasa kuna kazi walizifanya hawa mabwana na CV yao ikabaki kutiba bimidadi dhahabi. CV yao haijaandikwa kwa wino huu, umeandikwa kwa wino wa dhahabu. Abu Huraira ni mmoja wao ambao CV yake imetajwa kwa wino wa dhahabu, na kazi yake kubwa ni kuwa mwanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuwa mwanafunzi, yeye akasambaza ile elimu aliyoipata kutoka kwa Mtume ila yaumina hadha, mpaka leo tunamsoma Abu Huraira radhiyallahu anhu, Allah amridhie. Ndugu zangu katika imani, sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ambao ndio ujumbe wangu wa leo, Uwekezaji mzuri uliotukuka ni huu ambao Mtume kaueleza. Uwekezaji mzuri uliotukuka ni huu ambao Mtume kaueleza. Sasa mimi naweza nikawa ndio mwekezaji mwenyewe, au wewe ukawa ndio mwekezaji, na hii dini imejengwa katika misingi ya kukumbushana. Allah akasema fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kila mmoja uwekezaji huu unamhusu. Famadha yaqulu al-Mustafa, Nini anasema Mtume? Allamahu wa nashara, elimu aliyoifundisha na akaisambaza. Ndugu zangu katika imani, uwekezaji mkubwa ni huo wa kwanza, elimu aliyoifundisha na akaisambaza. Ndugu yangu, soma. Ikiwa hujasoma, somesha. Ikiwa hujasomesha, sambaza mambo ya kheri. Dunia tulionayo ni dunia ya utandawazi, mitandao iko nje nje kwenye viganja vyetu. Sambaza mambo ya kheri, wewe utakuwa umeeneza na umejiwekea aseti yako. Kesho siku ya Kiyama unakutana nayo. Ilman allamahu wa nashara, elimu ambayo umeifundisha na ukaisambaza. Unashindwa nini Muislamu wa leo kwa teknolojia ilipofikia na inakwenda kwa kasi kweli kweli, ukamtumia mtu ujumbe mzuri siku ya Ijumaa, ujumbe utakaomkumbusha hata kwa kumwandikia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, man salla alayya marratan, yeyote atakayeniswalia mara moja, salla alayhi biha ashara, yeye Allah atamswalia mara 100, mara 10. Huu ujumbe msambazie mwenzako, utakuwa umeisambaza hiyo elimu. Lakini inabidi uwe makini sana. Sio kila jambo ambalo linakufikia unaweza ukalisambaza mpaka uwe umelihakiki na kwamba huu na hii ni elimu sawasawa, hata nikiisambaza kwa watu haina shida. Usisambaze ujumbe ambao unasema bwana mmoja ameoteshwa kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yule bwana akaoteshwa amesema yeyote atakayesema Allahu Akbar mara 1,000,000 kwa siku moja, basi huyo anafunguliwa milango yote ya pepo, ataingia hata kama akiwa na madhambi kiasi gani. Sambaza ujumbe huu ili na wewe uwe miongoni mwa watu watakaoingizwa peponi. Watu wanahangaika kutia mabando na kusambaza ujumbe ambao hauna uhakika ndani yake wala haujathibiti. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa jambo ambalo atakutana nalo muumini baada ya kifo chake katika mema yake na mazuri yake ni ilman, elimu allamahu, aliyoifundisha, wanasharahu, na aliyoisambaza. Hiyo itabaki hata baada ya kufa kwako. Ndugu yangu, msomeshe mtoto, msomeshe unayemlea, wasaidie wale wanaosoma ikiwa uwezo wa kuwasaidia unao, na hili utakutana nalo wewe mwenyewe. Yumkini sasa hivi umri umeenda, huwezi ukasoma, akili zimeshachoka. Somesha vijana, vyuo vipo, na uwasomeshe ilmu nafi, elimu yenye manufaa. Na elimu yenye manufaa ni elimu ambayo ndani yake pana qala Allah na qala Rasulullah. Elimu hii tumeisahau, na elimu hii tumeipuuza, na elimu hii tumeiacha, bali tumeipoteza kabisa. Elimu ya dini. Sisi tunaziona madrasa zetu, ukizikompea na shule zetu, tunaona muda wanaotumia watoto shuleni, si tunaona muda ambao madrasa watoto wanakwenda, si unaona silabasi za madrasa zetu, mtoto anaweza akacheza na alifu mwaka mzima. Si unaona mambo yalivyo, walimu wetu wa madrasa walivyochoka, wana hali mbaya. Si unaona mazingira ya watoto wetu wanavyokuja madrasa, jinsi anavyoandaliwa, viatu alivyovalishwa, nguo na gauni alivyovalishwa, juzuu jinsi alivyoishikilia ilivyochakaa. Alafu linganisha katika shule zetu mtoto anavyoandaliwa asubuhi na nguo zake zikanyoshwa, viatu vyake vikapakwa rangi, madaftari yake yakawekwa kwenye begi vizuri, kalamu iko wapi, penseli iko wapi, homework umeshafanya vipi? Huku umewekeza hivyo, huku kwenye madrasa yebo yebo hazijulikani ziliokotwa mwaka gani. Ahibati fillah, haya ni mambo yatakayetuhusu sisi. Wenzetu waliotangulia waliwekeza kwa watoto wao, walivyowekeza kwa watoto wao tukazaliwa sisi. Sisi mbona hatuwekezi vile inavyopasa? Au ndio teknolojia, au muda hautotoshi, au ndio maendeleo? Ikiwa maendeleo ni kuto kumsomesha mtoto dini, hayo sio maendeleo, hayo ni muondoleo. Tumeondolewa mambo makubwa ambayo baadaye yatakuja kutukosti. Tuwasomeshe watoto wetu, tusije tukapata Generation Z, sijui inaitwa Generation Z.
Gen Z, generation ya mwisho ya Z ambayo hatujui, haimjui Allah, haimjui mtume, haimjui mkubwa ni nani aheshimiwe, haimjui mdogo ni nani aonewe huruma, haijui mama ni yupi afanyiwe wema. Hatutaki generation hiyo, tunataka generation ambayo tumewekeza katika ilmu nafi, ili kwa elimu hiyo mtoto ajue thamani ya baba yake kwa kupitia elimu hiyo, ajue thamani ya mama yake, ajue thamani ya jirani yake, ajue thamani ya wakubwa zake. Na hivi ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika Qur'ani, katika hadithi zake ambazo ni nyingi kuhusiana na uwekezaji katika elimu. Jambo la kwanza hilo, ilman, elimu, allamahu, aliyoifundisha, wa nasharahu, na akaisambaza. Kwa nafasi yoyote ulionayo, aya Abdallah, unayo uwezo wa kusambaza elimu. Hata hizi kamera mnazoziona hapa mbele, kazi yake kubwa ni kusambaza elimu inayozungumzwa hapa. Hawa wenye kamera wanalo kesho watakalokutana nalo kesho siku ya Kiyama. Na wale waliotia bando lao wakasema, wewe una kamera lakini mimi sina, isipokuwa na uwezo wa kununulia bando ili utakapoirusha huko na mimi pia niwe na hisa. Naye pia anatoa 500 yake ananunua bando, naye pia amesambaza elimu hiyo. Kuna mwingine hana hata hiyo bando wala hana pesa, lakini ameamua kumfanyia na kumwezesha huyu bwana kabla hajaenda kulirusha jambo hili la kheri, bila shaka ana njaa, twende nikakununulie chakula, kula ushibe, ufanye kazi vizuri. Naye pia ana hisa katika kueneza jambo hili. Ndugu zangu katika imani, ni wewe mwenyewe tu ukatae jinsi ya kuieneza na kusambaza ilm nafi, elimu yenye manufaa. Jambo la pili kwa haraka haraka, jambo la pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, jambo atakalokutana nalo muumini katika amali zake na mema yake baada ya kifo chake, waladan salihan tarakahu, mtoto mwema aliyemwacha katika dunia. Mtoto mwema anaandaliwa, mtoto mwema anaandaliwa. Kwa hiyo usije ukapata mtoto ukamuacha tu ukadhani atakuja kuwa mwema. Na ndio haya yanayotokea leo, watoto hawaandaliwi katika misingi ya dini, hawaandaliwi katika maadili ya dini. Mwisho wa siku watoto wanapanga njama pale watakapokuwa wameshakuwa wakubwa ya kuwaondoa wazazi wao duniani ili wenyewe waendelee kukaa kwenye nyumba walizokaa wazazi wao, ili warithi mali walizochuma wazazi wao, kwa sababu wanaona wazazi wanachelewa kufa, sasa ni bora kuwatengenezea mazingira ya kifo, sisi tuendeleze hii mali. Hawa ndio watoto wanaoandaliwa, watoto ambao hawapati dini. Waladan salihan taraka, mtoto mwema uliomwacha huyu. Ukifa wakati uko kaburini peke yako, katika jambo ambalo litakuwa linakuletea income pale kaburini, ni mtoto wako uliomwacha duniani, anaswali, anasaidia, anafunga, anashikamana na hafanyi maasi. Chochote atakachokifanya ni uwekezaji wako, na ndio maana tumesema uwekezaji mzuri uliotukuka ni huu, wekeza kwa mtoto wako. Jambo la kwanza ilikuwa ni elimu, wekeza kwenye elimu. Jambo la pili mtoto, wekeza kwa mtoto, utakutana nalo hilo siku ya Kiyama katika mizani yako ya mambo mema, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote. Ndugu zangu katika imani, jambo la tatu, inawezekana kwenye elimu umeshindwa, inawezekana kwenye mtoto umeshindwa. Option ya tatu, Mtume hakuishia hapo, au mushafan waratha, au msahafu, kitabu cha Allah, msahafu wenye juzuu 30, msahafu wenye aya 114, msahafu wenye sura 114, msahafu wenye aya 6600, 6632 uliokuwa ukiusoma nyumbani kwako, ama umekwenda kuununua dukani ukasema na urithisha na uacha wakfu huu msahafu kwako, nikifa huu msahafu utakuwa unaendelea nao wewe. Sadaqatun jariya hiyo, au mushafan waratha. Ndugu zangu katika imani, tuulizane, Umeshatoa msahafu kwa wanafunzi wangapi wanaosoma Qur'ani? Nunua mashaf ambaye inauzwa shilingi 3000, inauzwa shilingi 6000, ukachukua mashafu 10 ukasema hii najiwekezea mwenyewe kwa hao watoto wanaosoma madrasa, kila watakachosoma wewe unapata, wewe unapata, baba yako anapata, babu yako anapata. Huu ni uwekezaji unaoendelea utakaokutana nao baada ya kifo chako. Mashafan, msahafu uliorithisha ukasoma. Ndugu yangu katika imani, usipende tu kuwanunulia watu magazeti. Gazeti halina maana yoyote, likisomwa leo limesha expire. Na hata ukienda kwenye vibanda vya magazeti, yale ambayo hayajanunuliwa kesho yake hayauzwi tena, yanarudishwa huko, yanakwenda kufungiwa vitumbua. Lakini sio kitabu Allah. Kitabu Allah itaendelea kubaki, karatasi zake hazina expire date. Alhamdu yake toka aliosoma Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo, alhamdu ni ile ile, hakuna mabadiliko na bado ina ladha. Tuwarithishe na tugawe misahafu, vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, elimu imekushinda, mtoto amekushinda, hata msahafu, hata msahafu, kitabu Allah. Tukitoka hapa tukanunue vitabu vilipo na tuwasambazie watu, utaona kheri jinsi itakavyokuwa. Mara nyingine tunapata madhila na matatizo na shida kwenye familia zetu kwa sababu vitu kama hivi tumevipuuza. Umeona jambo limekuwa taiti nyumbani, chukua msahafu nenda kawagaie madrasa kule. Wewe utakuwa umewekeza, lakini dunia yako pia itakuwa nzuri. Tufanye hivyo. Haya maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaeleza katika hadithi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ndio maelekezo rabbania, maelekezo ya Allah, na tusiyadharau. La tahqiranna saghira, usidharau kitu kidogo. Msahafu kweli mimi nipate thawabu? Gawa msahafu ndugu yangu. Hujaambiwa ugawe dola wala shilingi, gawa mashaf. Jambo la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna mimma yalhaqu almu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mauti, uwekezaji atakaokutana nao muumini katika mema yake na mazuri yake baada ya kifo chake. Namba nne, au masjidan bana, au msikiti aloujenga. Uwekezaji wake hauna mfano huo. Msikiti alioujenga au kiwanja alichokitoa wakfu kwa ajili ya kujengwa msikiti. Ndugu yangu, uwekezaji huo wazee wetu waliuelewa na wanataja tu kwa majina, eneo fulani Soko Matola, mzee fulani alitoa eneo lake wakfu, ukajengwa ule msikiti, na mpaka kesho mzee huyo anatajwa na watu wanaendelea kuswali, na kila sijida inayosujudiwa pale na yeye huko alipo anapata. Ni uwekezaji wa aina gani huo? Ni malipo yaliyoje hayo? Mbona tunataja kwa wazee wetu tu waliotangulia? Mbona zama hizi hatuoni watu wakishughulika na wakfu? Mtu akatoa eneo lake alilolinunua kwa pesa zake, akasema eneo hili kwa kweli ni potential kujengewa msikiti. Uwezo wa kujenga msikiti sina, lakini nilitoe wakfu, wenye uwezo waje wajenge. Aina hum, wako wapi watu hao? Mbona walikuwepo Soko Matola tu? Mbona wazee walikuwepo wa Kariakoo tu? Misikiti 90% ya Kariakoo pale. Wazee walioielewa, al-arifina billah, walioielewa hadithi hii kwamba uwekezaji mkubwa ni kutoa ardhi kwa ajili ya kujengwa msikiti, watu walitoa maeneo yao na wakabaki na viposheni vidogo kwa ajili ya kustiri miili yao. Leo wamefariki, misikiti yote inayoswaliwa pale Dar es Salaam Kariakoo, asilimia kubwa ni wakfu waliotoa wazee. Tuko wapi sisi? Tuko wapi sisi na kutoa vipande vya ardhi? Wewe mwenyewe ni wa Allah, kipande cha ardhi ni cha Allah, dola ulizonazo ni za Allah. Kwa nini usijimegee ndani yake humo? Hivi kweli inawezekana kuanzia Mafiati mpaka Soweto katikati hakuna msikiti? Inawezekana hilo katika akili ya kawaida? Wako wapi wanaosema tumvue mtu hapa hii nyumba kwa milioni atakazozitaja, tumvue Tujenge nyumba ya Allah hapa. Uwekezaji huo utakunufaisha wewe, wajukuu zako, vitukuu vyako na vilembwe vyako na vinyanya vyako na vinyang'anyia vyako. Ndugu zangu katika imani, fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Tunakumbushana tu. Inawezekana katika anayekumbushwa na mimi mwenyewe nimo. Lazima tu focus kwenye uwekezaji uliotukuka. Kuna uwekezaji mwingine unaishia tu hapa hapa duniani, utawekeza lakini baada ya kufa watachezea chezea watoto pale, hata wajukuu hawatopata harufu ya babu yao alimiliki nini, harufu ya babu yao alimiliki nini. Lakini kuhusu uwekezaji au masjidan bana, au msikiti ambao kaujenga. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja acheze hapo. Umri wenyewe umeisha, dunia imevaa bukta, haifai kwa zuri wala kwa jema wala kwa baya, kila uchao bora ya jana. Tuiangalie kesho yetu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, enyi mloamini, kila mtu amche Mola wake na nafsi yake itazame kesho yake. Uwekezaji wa kesho ni mzuri kuliko uwekezaji wa leo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Jambo la tano ambalo limewekwa katika silsila ya uwekezaji na mwekezaji ni wewe Muislamu. Jambo la tano likawa ni hili: elimu, umeshindwa kuwekeza kwenye elimu. Watoto, umeshindwa kuwekeza kwa watoto. Msahafu, umeshindwa kugawa msahafu. Msikiti, umeshindwa kuchangia eneo kwa ajili ya kujenga msikiti. La tano, au baitan libni sabili bana, au nyumba kwa ajili ya kufikia wale wasafiri. Nyumba tu ambaye sio msikiti, ukasema nyumba hii naitoa wakfu, watakuwa wanafikia wasafiri waliokwama kwenye safari zao, maisha yao yote watakuwa wanafikia hapa, watapitiliza na safari zao. Au baitan libni sabili bana, au nyumba kwa ajili ya msafiri anayepita akajenga nyumba hiyo, akatoa wakfu kwa ajili hiyo, hiyo inakuwa ni aseti yake mwenyewe. Ndugu yangu, hilo nalo limeshindikana. Una nyumba yako karibu na stendi, una nyumba yako karibu na msikiti, ukasema hii nyumba naiandaa hivi, hizi rumu 6 nimeziweka pending, pamoja na kuwa mimi ninazo rumu 20, rumu 6 kwa ajili ya wageni, sio kuhamia, wakifika watalala wataondoka. Ni uwekezaji mkubwa uliosahaulika. Jengeni nyumba kwa ajili ya watu wanaosafiri waliokwama. Lakini sio hilo tu, hadithi imetaja min jawami'il kalimi, imetaja nyumba kwa ajili ya wasafiri. Lakini bila hakika hata nyumba zilizotolewa wakfu kwa ajili ya kuendesha mambo ya dini, ukasema hii eneo la Kabwe ndilo ambalo lina potential kwenye biashara, niweke vyumba vyangu vitatu hapa kwa ajili ya wakfu lillah, chochote kitakachopatikana hapa kitaendesha dini, kitalipa walimu wa madrasa, italipa maimamu, italipa bili za maji misikitini, bili za umeme misikitini. Hii haya maduka matatu haya kodi yake tutakuwa tunafanya hivi. Tungepata watu watatu wanne kama hao, hii dini ingekuwa mbali, hii dini ingekuwa sio watu ombaomba. Leo mpaka msikiti unakatiwa umeme, atafutwe mtu kwa kubembelezwa. Jamani, msikiti kule hauna umeme, msikiti hauna maji, mpaka atafutwe mtu kwa kubembelezwa. Asipokubali watu wataswali kwa kutayammam. Ndio zama hizi za sayansi na teknolojia, zama za maendeleo.
Kulipa bili za maji mpaka tutafutane kwa tochi. Hatuna akaunti maalum ya maji, hatuna akaunti maalum ya umeme, hakuna akaunti maalum ya kusafisha mazingira ya misikiti yetu. Wa mazilna ahya, bado tuko hai, bado tunaishi. Nyumba zilizozunguka haram pale Maka, nyumba zote zilitolewa wakfu toka enzi hizo, kipindi cha kina Uthman ibn Affan, sema hii naitoa. Na ile tower ambayo ina clock tower kubwa pale haram, jengo lenye saa refu, lile jengo lilitolewa na sahaba na mpaka leo ni wakfu. Kuna vyumba zaidi ya 2000. Chochote kinachopatikana pale kinaendesha huduma za msikiti toka kipindi cha Uthman mpaka leo, bado anaendelea kupata na bado anaendelea kuchuma. Uwekezaji uliotukuka. Wako wapi wanaonunua nyumba wakatoa wakfu? Wako wapi wanaojenga maduka wakasema duka hili moja kwa ajili ya Allah nitalikodisha, kodi shilingi 200,000, 200,000 itaingia katika huduma ya msikiti. Sio msikiti huu tu, 50,000 itakwenda pale, 50 itakwenda pale, 50 itakwenda pale. Ndugu zangu, tuamke, sisi ndio wafadhili wenyewe wa dini yetu. Tunakwama na tunalalamika misikiti michafu. Ukiingia sehemu za maliwato usiseme, hakuna mtu anayejitolea dawa ya kusafisha choo cha msikiti. Ukiingia sehemu za kutawadha maji yanapodondokea pameota ukungu na ukurutu, hakuna anayesema nunue sabuni kuja kusugua, hakuna. Wamazilna haya, bado tuko hai. Jambo hili ni la kwetu na sisi ndio wahusika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqta ya Rasulullah, umesema kweli, na sisi leo tunakumbushana. Jambo la sita ambalo utapata manufaa yake, au naharan ajra, kisima umekichimba watu wanufaike. Ndugu zangu katika imani, hili jambo lisije likasahaulika kwa wenye uwezo na wasio na uwezo. Kisima, mto umeuchepusha, watu wananufaika, wananywesha mifugo, wanabongilia bustani zao, wengine wanachota kwa ajili ya kuoga, wengine kwa ajili ya kutawadhia. Kuna ndugu yetu mmoja alichimba kisima kwenye msikiti huu, maji yote yanayotumika ni kisima alichowekeza yeye miaka karibia 10 sasa hivi. Tunatawadhia, tunaogea na maji ya moto pale yapo, na nje imetolewa bomba, watu wananufaika, wanachota, wanakwenda kunywesha mifugo yao, wanakunywa wenyewe, wananywesha ghasia chungu mzima, anapata yule wa kwanza. Hizi na huu ni uwekezaji mkubwa ambao ukipata nafasi fanya. Fanya nafasi, fanya. Maji tayari yapo, ila kuna koki mule tayari zina miezi kadhaa zinavuja maji. Tumefika sisi Uislamu wetu mpaka koki ya shilingi 5,000 tumtafute mfadhili. Koki ya shilingi 5,000 imegongewa bunzi na ni msikitini hapo, na Waislamu wapo na tunaitafuta pepo. Lazima tubadilike. Ni katika kukumbushana, fadhakir inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Tukumbushane kwa kweli, tumejisahau sana. Lakini la mwisho katika jambo la saba hilo, katika jambo ambalo ni nyeti na ni muhimu, utakutana nalo na ni uwekezaji mzuri, au sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi. Hapa nakopigia mstari, sadaka aliyoitoa ya mali yake, tena hiyo sadaka kaitoa hali ya kuwa yeye ana afya, haumwi. Maana kuna watu wanatoa sadaka shaona, naona kama malakul mauti huyo hapa, naomba hebu toeni toeni huko. Wewe mwenyewe unapambana na unaipenda. Ulikuwa unaweza kwenda kuchoma tu nyama choma pale somewhere, lakini ukasema natoa sadaka, natoa sadaka katika mali yako, tena ukiwa na afya, ukiwa mzima, usisubiri mpaka ufe ndio watu wakaange miogo pale, ndio watu wachangishane mpunga, ndio watu wanunue mikeka kuipeleka msikitini, watu wakununulie mlango, sijui huu tunaotoa kwa ajili ya marehemu wetu. Usisubiri kuitwa marehemu, fanya sasa. Hii nayo ya ummu inaenea kwa wote sasa.
Inaenea kwa wote. Hii swala la sadaka hata shilingi 100 sasa hapo inahusika. Ndugu yangu, elimu imekushinda, mtoto amekushinda, msahafu umeshindwa, kujenga msikiti umeshindwa, kutoa ardhi ya kujenga msikiti, kujenga nyumba kwa ajili ya kufikia wageni umeshindwa, kuchimba kisima au kuchepusha mto watu wakanufaika umeshindwa. Hata sadaka shilingi 100 ukamsaidia mwenzako, mihogo ukamnunulia mwenzako akaenda kunufaika, sukari, mafuta nayo pia. Haya mambo saba, uwekezaji uliotukuka utakutana nao, matunda yake utaendelea kunufaika nayo ukiwa kaburini mpaka kesho siku ya Kiyama, na hapa duniani legacy yako itakuwa kubwa sana. Ndugu zangu katika imani, kwa mazungumzo haya nimeikumbusha nafsi yangu ya kutosha, hata mimi nahusika na wewe pia unahusika. Angalia kipande chako kipi ucheze nacho, maisha ya kesho ni ya kwako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin minhum Abu Bakr عثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شؤوننا كلها لا إله إلا أنت. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. آتي نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين.